Selemani Mwalimu kwa dakika ambazo amepewa amekuwa fine, amefunga, unamwona kabisa ni mchezaji ambaye anaweza kuwa na impact kila hapa na pale. Sowah wala hahitaji introduction. Nafikiri Sowah mimi niliwahi kuandika hata kwenye chapisho langu la Instagram baada ya mchezo dhidi ya JKT Tanzania, na heshimu washambuliaji wote watatu waliopo Simba, lakini kama Sowah anapatikana akiwa fiti, kwangu mimi ndo anatakiwa aanze. He's the better finisher, na hakuna ambacho wengine wanakifanya wale wawili ambacho Sowah hawezi kufanya. Mimi niliwahi kusema hapo, kuna watu walikuwa wanasema Sowah kipindi kile yuko Singida, watu wakawa wanasema Sowah hawezi kufanya kitu mpaka umlishe kwenye box.
Okay.
Sowah ni pocha peke yake. Nikasema hapana, mimi nimemtazama Sowah akiwa Medeama, ni mchezaji ambaye ni zaidi ya finisher. Sowah anaweza kucheza kutokea upande wa kushoto kama winga, Sowah anaweza akacheza kama second striker nyuma ya mtu. Watu wengi pengine walikuwa wakijua hicho kitu, lakini kama umemtazama gameplay yake Sowah namna ilivyo, namna anavyoweza kujimudu na kujishikilia akiwa nje ya boksi, unaweza kuelewa hicho ambacho anakizungumza. Ni mchezaji ambaye anaweza kudrop akaja akalink. Wewe angalia goli ambalo alimsetia Kibu kwenye mechi na Nsingizini. Angekuwa ni mtu tu wa kusema anasubiri kwenye boksi, asingetoka na ule mpira akakatisha katikati ya watu watatu akaenda akauweka ule mpira pale kwa Kibu.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ukimtoa labda Maema, waliobaki wengi nimekuwa very impressed na namna ambavyo wametoa performances zao kwenye kikosi.
Na sio vibaya kuwa na pocha tu. Wakati mwingine unahitaji mtu wa namna hii.